Kabla ya yote, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, kukushukuruni nyinyi kuacha harakati zenu zote, walimu kuacha vipindi, lakini kuja kushirikiana katika furaha yetu hii ya pamoja. Kaskazini ni yetu, Kaskazini ni moja, lakini ni yetu kwa pamoja. Tayari. Kwanza nizungumze kwa upande na kwanza sheha, kwa sababu ilikuwa ndo mwenyekiti wa maandalizi. Tumepata hazina yetu hii ya watu wa Tazari. Hatuna budi jamani, kwa pamoja lazima tuienzi, tukatoe taaluma huko katika jamii kwamba jamani, we tumepata ile hazina yetu, tunatakiwa tuienzi, hususan kuwafuga ng'ombe pamoja na wafuga mbuzi. Tusije kuwa tumekaa huku au tumekaa huko nyumbani, lakini wafuga ng'ombe wote wakaja ikawa hapa ndo ngao yao, au wavuta bangi huko wakaja wakawa hapa ndo maskani yao. Ina maana baada ya mwezi mmoja au wiki moja hapa hatutakuta skuli, tutakuta mabanda kufugia ng'ombe, lakini pia tutakuta na maeneo ya wavuta bangi. Hili jamani, kwa pamoja wazazi tulichukue, tukatoe taaluma kwa wenzetu, tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe hii hazina tulionayo tunaienzi na inadumu. Na baada ya hapo pia tutakapoienzi, itakapodumu hii, wale watoto wetu watakuwa katika mazingira mazuri. Leo tumepata skuli ya msingi, lakini mwaka ujao tutapata ya sekondari, lakini mwisho tutapata na chuo kikuu ndani ya Tazari yetu. Tayari. Ina maana yote haya yamezalishwa na nini? Mashirikiano na umoja wetu wa watu wa Tazari. Tuwe kitu kimoja, lazima tuwe kitu kimoja. Nasisitiza mara nyingi, bila ya umoja hakuna kitu ambacho kitasonga mbele. Lakini pia ndani ya eneo letu inaweza zikatokezea changamoto. Changamoto zetu tujitahidi tukae nazo kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tuzitatue. Itakapokuwa tumeshindwa, ndipo tutaanza kupanda ngazi hatua kwa hatua. Tunaweza tukaenda wilaya, tukaenda mkoa, tukamalizia na wizara. Inategemea na changamoto yenyewe. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kwenda kuambia watu Tazari kuna kitu gani, hatufahamiani, tukae kitako sote kwa pamoja, kamati ya maendeleo, kamati ya sheha na kamati itakayoundwa ya skuli, tukaeni kwa pamoja, tushirikiane, tuhakikishe tunawekana sawa huku huku ndani, tusije tukawapa watu faida. Jana tu baada ya kuanzishwa skuli ya Tazari walikuwa moto moto wanaitaka, leo changamoto hii, changamoto ile. Kwanza tumalizane wenyewe, tusende wapa watu faida. Lakini pili, nakuja kwa upande wa walimu. Mwalimu dhamana wa skuli hii, tufanye haraka kupanga vipindi. Kesho tuanze kusoma. Hii leo imepita, maana mimi nilitaka hii leo tufanyeje? Tusome. Lakini kutokana na mchakato huu na harakati hizi, leo tutapumzika, lakini tuhakikishe kesho masomo yanafanya nini? Yanaanza. Hata kama tutachelewa kuondoka, lakini tuhakikishe kila mmoja anajua mie nasomesha Kiswahili darasa la kwanza A, darasa la kwanza B, darasa la tatu. Kila mmoja tukiondoka hapa yashajua. Saa 12 kesho tukifika vipindi vinaanza moja kwa moja, tunaanza na nini? Masomo, kwa sababu mwaka ni mdogo, sivyo? Na darasa la tatu tutakuwa tuna nini? Tuna mitihani ya taifa ile ya upimaji. Ina maana kivyo vyote tujitahidi, tujitahidi. Isijekuwa tumeianzisha Tazari, tumeianzisha mwisho na matokeo yakawa wa mwisho. Tujitahidi, Tazari yetu mpya lazima tuipe sifa ile ile ya utazari. Kama tulivyoipenda wenyewe, basi tuhakikishe na matokeo yatakavyotoka tuwe tunayapenda ndani ya nafsi zetu. Mwalimu dhamana na walimu mliopo, tujitahidi kwa pamoja, kesho tuwe tunaanza kusomesha. Lakini pia kamati ya skuli iandaliwe. Narudi tena kwa mwalimu dhamana na walimu wote kwa pamoja. Lazima zile hatua za utaratibu wa kuanzisha kamati ya skuli. Skuli bila ya kuwa na kamati, basi hii haina maendeleo, kwa sababu nini? Kamati ndiye mlezi wa nini? Wa skuli. Inapotokezea changamoto, kinapotokezea faida, hasara, zote lazima kamati ijue, na kamati ndiyo inayosimamia. Mwalimu anaweza akafika tu kwa mkurugenzi, lakini nyie mnaweza mkafika mpaka wapi? Kwa waziri. Ina maana nyie kamati mtakuwa mna priority kubwa. Kwa hiyo mambo yote tufanye, lakini tufanye haraka iwezekanavyo kufanya mchakato wa kupata kamati, kumpata mwenyekiti wa kamati, ili tuone maendeleo ndani ya skuli yetu yanapatikana. Lakini pia na dhamana za walimu zipangwe, kila mwalimu apewe dhamana yake. Akishapewa, sio kwamba akapewa tu akawa haitekelezi.
Lazima dhamana unayopewa usimamie. Isijekuwa hapa kawekwa mwalimu mkuu, lakini mwalimu mkuu huyo ndo anayesimamia mambo ya mazingira, usafi. Mwalimu mkuu huyo mtu wa afya. Mwalimu mkuu sie tukaa tumekaa tu, nimeambiwa mie mwalimu wa Kiswahili, mie mwalimu wa mathematics, basi ikawa imetosha. No, wewe tunakujua mwalimu wa Kiswahili, lakini tuhakikishe dhamana zetu tunazisimamia na tunazitekeleza ipasavyo. Licha ya hivyo, kama tutakuwa tutamwachia tu mwalimu mkuu, maendeleo hayatapatikana, kiama kitasimama ndani ya Tazari yetu. Kamati itakayoteuliwa, jamani, mapema tuwe tunapita hivi, kweli usafi una tayari, tunakuja hivi, kamati vipi, walimu wanasimamia? Hakuna. Jamani, we walimu tushirikiane, tufanyeni hili na hili. Walimu tunachelewa sana kidogo, lazima tujihimu. Kamati lazima iwe karibu na walimu, iwe karibu na wanafunzi, iwe karibu na jamii. Kamati ni coordinator wa kila kitu hicho. Lakini pia jamani, skuli yetu ni mpya, tushirikiane kwa pamoja kuienzi miundombinu kama nilivyotangulia kumwambia sheha, lakini na jamii pia tukapeane taaluma kwa mara nyingine. Lakini pia kuna mwaka huu ni mdogo kama nilivyosema, mwalimu mkuu fanye haraka kwenda kuitafuta namba ya usajili wa mitihani. Namba ya usajili wa mitihani tusije tukaikosa, watoto wakaja wakakosa kusoma. Tujitahidini sana, tayari tufanye hatua kwa hatua, sijui kama ndio ushaanza au vipi. Tayari basi tujitahidi kufuatilia, na chochote kitakachotokezea lazima vipi tuelezane. Kinapotokezea changamoto tupigie simu, au unaweza ukafika wilayani tukashirikiana kwa pamoja. Jamii tushirikiane kwa pamoja ili kuienzi skuli yetu ya Tazari. Yangu ni hayo, asante sana, nimkaribishe mwenzangu ili endelee.